Ambao Mungu amenipa unaweza kukufanya utoke pahala pamoja kwenda pahala pengine. Usikate tamaa. Kukata tamaa ni kupoteza matumaini, kuacha kuamini kwa chochote kile. Lakini kuna wengine huwa wanaacha mpaka kuamini katika Mungu, na anaweza kufanya jambo la kuacha pasipo kusikiliza mtu yeyote, kwa sababu kuna sababu zinazofanya watu wakate tamaa. Jambo la kwanza linalowafanya watu waweze kukata tamaa ni majibu ya maombi kuchelewa. Jambo la pili, shida kuongezeka badala ya kupungua. Jambo la tatu, kulinganisha maisha yako na wengine. Jambo la nne, kukosa mtu wa kukutia moyo. Jambo la tano, kushindwa mara kwa mara. Haya ni mambo matano ambayo ni ya muhimu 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 sana, ambayo kumbe tunaanza kuona mtu yeyote mwenye uwezo wa kuomba sana kwa muda mrefu na ametumia muda mwingi sana. Ndio maana unaweza kukuta kuna baadhi ya watu wamesali makanisani, lakini kuna kiwango wamefikia, wamekata tamaa, hawana mpango tena aidha wa kuomba au wa kuendelea na huduma au wa kuendelea kumtafuta Mungu, au kwa lugha nyingine wameacha wokovu. Sababu ya kwanza ni majibu ya maombi kuchelewa. Unajua Mungu anaposema akawii wala achelewi, wengine huwa wanaomba, they wanasubiri na wanampangia Mungu. Mungu ni Mungu ambaye kwanza akili zake, tuseme anaposema hazichunguziki, lazima tuwe tuna uwezo wa kuelewa kwamba kama akili za Mungu hazichunguziki, muda wa kukujibu anaujua na anajua wakati upi sahihi ambao unapaswa kupewa wewe majibu yako. Kwa watu wengi huwa tunashindwa kusubiri ule wakati wa Mungu ambao Mungu ana mpango wa kutujibu maombi yetu, ila sisi tunakuwa tumeshajiwekea utayari kwamba asipotujibu mpaka hapa basi Mungu hapa anisikii. Kwa hiyo wengi unakuta wanaacha. Lakini jambo lingine, shida kuongezeka badala ya kupungua. Ukiona kuna shida nyingi zinakuandama mtu wa Mungu, wewe unaweza kuwa unajiuliza kwa nini mimi napata shida sana, shida hizi mbona zinaniandama sana. Ukiona shida zinaongezeka badala ya kupungua, watu wengi unakuta nakata tamaa. Lakini naomba nikwambie jambo moja, yote haya ni maisha ambayo Mungu ameyakusudia na ameyatengeneza kwa kila mtu. Kuna jambo la nne hapa nilisema, kukosa mtu wa kukutia moyo. Kuna baadhi ya mambo mengine shida kuongezeka, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni Mungu mambo ameyakusudia, sawa sawa na kwa Ayubu. Lakini jambo lingine ni ujinga. Kwa mfano, kuna mambo unaona hayaendi sawa. Yawezekana kuna baadhi ya vitu haviwezi kwenda sawa kwa sababu kuna baadhi ya vitu wewe huna uelewa navyo. Na kulinganisha maisha yako na wengine ni kitu kibaya sana, kwa sababu Mungu akiamua kukuita huwa anakuita kwa namna yako wewe peke yako. Mungu huwa hakulinganishi na mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu akisema namuita Juma, namuita John, namuita Yohana, namuita mtu fulani, anaposema anamuita hawezi akamlinganisha na mtu mwingine. Kwa hiyo watu wengi wanakatisha tamaa au wanakata tamaa kwa sababu ya kujilinganisha na wengine. Hilo ni moja ya kosa sana kubwa ambalo unaweza kulifanya pindi ambapo unaweza kujilinganisha na wengine. Jambo lingine, kukosa mtu kukutia moyo. Hii ina maana lazima upate mtu wa kukutia moyo. Naomba tupate kusoma kwenye kitabu kimoja cha Mhubiri sura ya 3 na mstari wa 11, inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Mungu hachelewi, yuko kwenye wakati sahihi. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Jambo lingine nataka nikwambie, ahadi iko njiani. Kisoma katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 9 inasema usikate tamaa kutenda mema, kwa maana utavuna kwa wakati wake. Anza kuona kumbe Mungu hachelewi, anajibu kwa wakati. Ahadi yako iko njiani. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuvumilia. Mungu anasikia na Mungu anajibu na anajua hitaji lako unalolihitaji kwa muda huo. Kwa hiyo naomba nikwambie tu mtu wa Mungu, usikate tamaa. Jambo lingine, waliokata tamaa hawakuwa na mwisho wa Mungu. Ibrahimu alingoja miaka. Yusufu alipita gerezani kabla ya ufalme. Ayubu alivumilia maumivu kabla ya kurejeshewa.
Na kuna baadhi ya dalili ambazo ukianza kuziona ujue huyu mtu anakaribia kukata tamaa. Jambo la kwanza, anaacha kuomba. Jambo la pili, anaanza kulalamika sana. Jambo la tatu, hata nena shauku ya mambo ya Mungu. Anaona kama vile ni bure. Anaona kama vile ni bure. Lakini vitu hivi vyote ambavyo nimevisema, wewe unaweza kuviepuka. Jinsi ya kuviepuka sasa, shikamana na neno la Mungu. Na jambo la pili, endelea kuomba hata bila kuona majibu. Jambo la tatu, zunguka kwa watu wenye imani moja na wewe. Jambo la nne, kumbuka Mungu alivyokuvusha zamani. Jambo la tano, sema maneno chanya juu ya maisha yako. Naomba nikwambie ambao Mungu amenipa unaweza kukufanya utoke pahala pamoja kwenda pahala pengine. Usikate tamaa. Kukata tamaa ni kupoteza matumaini, kuacha kuamini kwa chochote kile. Lakini kuna wengine huwa wanaacha mpaka kuamini katika Mungu, na anaweza kufanya jambo la kuacha pasipo kusikiliza mtu yeyote, kwa sababu kuna sababu zinazofanya watu wakate tamaa. Jambo la kwanza linalowafanya watu waweze kukata tamaa ni majibu ya maombi kuchelewa. Jambo la pili, shida kuongezeka badala ya kupungua. Jambo la tatu, kulinganisha maisha yako na wengine. Jambo la nne, kukosa mtu wa kukutia moyo. Jambo la tano, kushindwa mara kwa mara. Haya ni mambo matano ambayo ni ya muhimu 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 sana, ambayo kumbe tunaanza kuona mtu yeyote mwenye uwezo wa kuomba sana kwa muda mrefu na ametumia muda mwingi sana. Ndio maana unaweza kukuta kuna baadhi ya watu wamesali makanisani, lakini kuna kiwango wamefikia, wamekata tamaa, hawana mpango tena aidha wa kuomba au wa kuendelea na huduma au wa kuendelea kumtafuta Mungu, au kwa lugha nyingine wameacha wokovu. Sababu ya kwanza ni majibu ya maombi kuchelewa. Unajua Mungu anaposema akawii wala achelewi, wengine huwa wanaomba, they wanasubiri na wanampangia Mungu. Mungu ni Mungu ambaye kwanza akili zake, tuseme anaposema hazichunguziki, lazima tuwe tuna uwezo wa kuelewa kwamba kama akili za Mungu hazichunguziki, muda wa kukujibu anaujua na anajua wakati upi sahihi ambao unapaswa kupewa wewe majibu yako. Kwa watu wengi huwa tunashindwa kusubiri ule wakati wa Mungu ambao Mungu ana mpango wa kutujibu maombi yetu, ila sisi tunakuwa tumeshajiwekea utayari kwamba asipotujibu mpaka hapa basi Mungu hapa anisikii. Kwa hiyo wengi unakuta wanaacha. Lakini jambo lingine, shida kuongezeka badala ya kupungua. Ukiona kuna shida nyingi zinakuandama mtu wa Mungu, wewe unaweza kuwa unajiuliza kwa nini mimi napata shida sana, shida hizi mbona zinaniandama sana. Ukiona shida zinaongezeka badala ya kupungua, watu wengi unakuta nakata tamaa. Lakini naomba nikwambie jambo moja, yote haya ni maisha ambayo Mungu ameyakusudia na ameyatengeneza kwa kila mtu. Kuna jambo la nne hapa nilisema, kukosa mtu wa kukutia moyo. Kuna baadhi ya mambo mengine shida kuongezeka, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni Mungu mambo ameyakusudia, sawa sawa na kwa Ayubu. Lakini jambo lingine ni ujinga. Kwa mfano, kuna mambo unaona hayaendi sawa. Yawezekana kuna baadhi ya vitu haviwezi kwenda sawa kwa sababu kuna baadhi ya vitu wewe huna uelewa navyo. Na kulinganisha maisha yako na wengine ni kitu kibaya sana, kwa sababu Mungu akiamua kukuita huwa anakuita kwa namna yako wewe peke yako. Mungu huwa hakulinganishi na mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu akisema namuita Juma, namuita John, namuita Yohana, namuita mtu fulani, anaposema anamuita hawezi akamlinganisha na mtu mwingine. Kwa hiyo watu wengi wanakatisha tamaa au wanakata tamaa kwa sababu ya kujilinganisha na wengine. Hilo ni moja ya kosa sana kubwa ambalo unaweza kulifanya pindi ambapo unaweza kujilinganisha na wengine. Jambo lingine, kukosa mtu kukutia moyo. Hii ina maana lazima upate mtu wa kukutia moyo. Naomba tupate kusoma kwenye kitabu kimoja cha Mhubiri sura ya 3 na mstari wa 11, inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Mungu hachelewi, yuko kwenye wakati sahihi. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Jambo lingine nataka nikwambie, ahadi iko njiani.
Kisoma katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 9 inasema, usikate tamaa kutenda mema, kwa maana utavuna kwa wakati wake. Anza kuona kumbe Mungu hachelewi, anajibu kwa wakati. Ahadi yako iko njiani. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuvumilia. Mungu anasikia na Mungu anajibu na anajua hitaji lako unalolihitaji kwa muda huo. Kwa hiyo naomba nikwambie tu mtu wa Mungu, usikate tamaa. Jambo lingine, waliokata tamaa hawakuwa na mwisho wa Mungu. Ibrahimu alingoja miaka. Yusufu alipita gerezani kabla ya ufalme. Ayubu alivumilia maumivu kabla ya kurejeshewa. Na kuna baadhi ya dalili ambazo ukianza kuziona ujue huyu mtu anakaribia kukata tamaa. Jambo la kwanza, anaacha kuomba. Jambo la pili, anaanza kulalamika sana. Jambo la tatu, hata nena shauku ya mambo ya Mungu. Anaona kama vile ni bure. Anaona kama vile ni bure. Lakini vitu hivi vyote ambavyo nimevisema, wewe unaweza kuviepuka. Jinsi ya kuviepuka sasa, shikamana na neno la Mungu. Na jambo la pili, endelea kuomba hata bila kuona majibu. Jambo la tatu, zunguka kwa watu wenye imani moja na wewe. Jambo la nne, kumbuka Mungu alivyokuvusha zamani. Jambo la tano, sema maneno chanya juu ya maisha yako. Naomba nikwambie.